Stori kubwa kwenye medani ya kimichezo hivi sasa ni kuhusiana na vilabu vya mpira wa miguu nchini Tanzania, haswa Simba na Young Africans ndio wanapitia kipindi cha mabadiliko ya uendeshaji wa klabu, wawekezaji. Tunatazama upande wa pili, amini upande mmoja Young Africans, tunaona wakina Engineer na GSM wakiendesha michakato ya hapa na pale, lakini pia kwa upande wa Simba Mohamed Dewji akiwa amesimamia kila kinachoendelea mpaka hivi sasa, huku yeye akiwa anasaidia kutoa ruzuku ya bilioni 3 ya kusaidia kuiendesha club ili ipate mafanikio. Maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na namna ambavyo michakato hii inakwenda, wengine wakijiuliza kwa upande wa Simba Mo aliahidi bilioni 20 lakini mpaka leo nafikiri ni mwaka wa tatu hajaweka hiyo pesa, lakini pia kwa Young Africans wenyewe bado walizungumza kwamba kuna mazungumzo baina yao na La Liga ambayo ni sehemu ya kusaidia huo mchakato, wakichukua ushauri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo muda kwa upande wa Young Africans kuanza kuhoji maswali haujafika. Kwa Simba ambayo ilianza muda mrefu kidogo, ni kama wanaona mambo ya kwenda sawa baadhi ya wakosoaji, lakini wakati wakikosoa, Mo Dewji hivi majuzi alijitokeza akizungumzia masuala mbalimbali ya club ikiwemo eneo hilo la bilioni 20, kwa nini mpaka leo hajaiwekeni. Jana akiwa bungeni aliwaambia wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kwamba bilioni 20 kwake isiwatie hofu watu wanachama wakiwemo wabunge, lakini pia akiwaambia kwamba Simba kwake si biashara bali ni zaidi ya familia. Maswali ya watu wanajiuliza, kuna kipindi alikuwa anazungumza kwamba hii ni pesa nyingi sana na vitu kama hivyo. Nipo na Abisai Steven Junior, labda unaweza kutuambia kauli zinapokuja tofauti tofauti kutoka kwa mtu mmoja, kuna upande naamini pia unanufaika kupitia kauli hii, unajua lakini kuna upande ambao unaumizwa kwa kupitia kauli kama hizi. Kuna watu wanasimama katikati wenye ueledi ambao wanapenda kufuatilia masuala ya uchambuzi wa soka na kufanyia analysis mbalimbali, wanaweza kuanza kuhoji pia, kwa nini Mo anazungumza hivi, kesho anazungumza kile, akisema kama Simba si biashara kwake, kwa nini hajaiweka hiyo bilioni 20? Ukianzia kwenye mkutano wa kwanza aliozungumza na wanahabari, tafsiri yako kwa kile ambacho umekifuatilia kwa muda mchache kuhusiana na Simba kuhusu ishu ya bilioni 20.
Nimefuatilia press tofauti tofauti za Mohamed Dewji. Sababu yake ya kwanza alizungumza kwamba kama club tayari wamefanya taratibu zote za kisheria pamoja na zile za kiserikali kuhakikisha wanafikia hitaji ambalo ni la mwisho, kusubiri majibu kutoka kwa ofisi husika waweze kuambiwa mchakato umekamilika. Kwa hiyo ofisi ambayo mpaka hivi sasa ina nyaraka muhimu ni ofisi ambayo inatoka kwenye vibali vile vya kikampuni ya kufanya ushindani wa kibiashara kuwa wa kiungwana, sisi tumezoea kuita fair competition, FCC. Hapo ndipo nyaraka muhimu kwa mujibu wa Mo ndipo zilipokwamia. Kwa hiyo wanahitaji kuzichakata kutokana na ni watu wengi ambao wanafika kwenye hiyo ofisi, kwa hiyo huwa inaenda taratibu. Kwa hiyo hiyo ni sababu yake kubwa sana ambayo amekuwa akieleza kwamba hapo ndipo ambapo wamefikia na wanasubiri feedback. Sasa hiyo ikiwa ni sababu ambayo wao wameiweka wazi, watu wanaamini ofisi hiyo haiwezi kuwa imechelewesha kiasi kwamba mpaka hii leo hiyo fedha ikawa bado haijaingia. Kwa hiyo wengi wamekuwa na maswala pembeni kwamba huenda Mohamed Dewji hana dhamira ya kuweka bilioni 20 kwenye klabu ya Simba na badala yake amekuwa akitumia faida ya kuwa kwenye klabu ya Simba kujipatia faida sana kwa sababu ya brand ya klabu ya Simba. Mo Dewji mwanzoni alisema mpaka mchakato utakapokamilika, hivi sasa amekiri huko asilimia 97, kwa hiyo haujakamilika. Kwa hiyo ukikamilika, anadai ndio wakati sahihi wa kuwekeza hizo fedha, na fedha zenyewe zikafafanuliwa kwamba zikitumika bilioni 20 kwa takriban kwa bajeti ya miaka 4 kila mwaka wakiwa wanatumia bilioni 5-5 kwenye Treasury bonding, ile ofisi ya serikali ya kuweka dhamana hiyo fedha itakuwa ikiwekwa, lakini haitokuwa ikiguswa. Kwa maana yake ni kwamba faida ambazo zitakuwa zikipatikana kutokana na ile fedha kuwa bondi bilioni 20 ambazo amefafanua ni bilioni 3 takriban na milioni 500 ndizo ambazo zitakuwa zikiingia kwenye klabu ya Simba kwa ajili ya kusaidia uendeshaji wa shughuli za klabu kila siku, kama ambavyo wao wanazungumza kwamba bajeti yao hivi sasa imepanda tofauti na ambavyo ilikuwa hapo zamani. Kiukweli swala la muda ndio linaweza likatuamulia kwamba siku zinazidi kwenda, kwa nini fedha ziwekezwi? Inaweza katokea sababu nyingine, lakini kwa sababu ambazo nimezizungumza, na mimi naamini swala la muda linaweza likatoa jibu, lakini sana sana ni Simba wenyewe wanahitaji kuwa wazi. Kuna sehemu wanafika hawai wazi, ndio maana maswali yanakuwa mengi na pressure inakuwa kubwa. Ndio maana yeye anajitokeza leo na kesho kwa ajili ya kuja ku clear the air, kwa sababu kuna mambo yamekaa njia panda. Njia panda ni kueleza nini hasa fair competition wanachoshindwa kutoa majibu kuhusiana na nyaraka ambazo wanazo ili kuruhusu Simba mchakato wao ukamilike na bilioni 20 ziwekezwe. Hilo swali nadhani Simba hawakulifafanua kwa upana wake, ndio maana hata unakuta wanaposema kuna fair competition iko na nyaraka, watu wanakuwa na maswali. Lakini kitu kingine ambacho si rasmi sana ni maneno yanazungumzwa pembeni, wanadai kwamba wengi wanazungumza, wapo ndugu ambao hawako tayari kuweka bilioni 20 iendeshe uwekezaji kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo wengine wanasema si mvutano ambao upo FCC, lakini ni masuala ya kifamilia zaidi ndiyo ambayo yanachelewesha, lakini suluhu yake nadhani ni swala la muda. Wote tu watulivu, tusubiri tuone huo muda ambao wanadhani ili swali litafikia mwisho. Hapo ndipo Tutafahamu kinagaubaga dhidi ya bilioni 20 ambazo tunazizungumza kwenye uwekezaji wa mabadiliko wa klabu ya Simba.
Naitwa David Kampista kwenye Instagram yangu David Kampista, lakini pia umemsikia Abisai underscore Steven kwenye Instagram, unaweza kumfollow alafu upate madini zaidi na zaidi kuhusiana na masuala ya michezo.